Shalom shalom, mwana na urithi wa Mungu Baba katika Kristo Yesu. Kipindi Singing in the Spirit, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Ijumaa saa 12:30 asubuhi katika madhabahu hii ya Sonship Spirit TV. Lengo likiwa ni kufunulia uzuri wa karama za Roho Mtakatifu alizoachilia juu ya mwili wa Kristo, ikiwa tunaishi katika majira na nyakati yaliyonenwa na manabii waliotangulia kuwa wana na urithi wa Mungu Baba ambao tumempokea Yesu Kristo, tunaishi na kutembea katika utukufu wa karama za Roho Mtakatifu. Basi karibu mwana wa Mungu ambao unafuatia kipindi hiki, uendelee kujifunza, uendelee kuimarishwa, uendelee kujengwa kupitia maarifa haya sahihi ambayo tunawapokea kupitia kipindi hiki cha Singing in the Spirit. Siku ya leo tutakwenda kuangalia neno kutoka kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa kwanza, ambao neno la Bwana linasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Huu ni Yesu Kristo alikuwa anaongea na wanafunzi wake kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote na wala wasikate tamaa. Kwa nini kuomba? Kwa sababu maombi ndani ya ufalme wa Mungu kwa mwana wa Mungu ni maisha. Sio kitu ambacho tunakifanya baada ya kukutana labda na changamoto, sio kitu ambacho tunakimbilia kukifanya baada ya kuona kwamba labda hapa umetumia nguvu zako uwezi, ndio maana unakwenda kumshirikisha Mungu. Hapana. Mwana wa Mungu uliyezaliwa ndani ya ufalme wa Mungu, ambaye umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na umezaliwa kwa Roho, maombi ndani ya ufalme wa Mungu ni maisha yako ya kila siku. Lakini pia nataka leo tuangalie kutoka kitabu cha Isaya sura ya 40 mstari wa 31, ambapo neno la Bwana linasema, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Hizi ni faida za maombi, kwamba kadri unavyozidi kukaa katika maombi, in the presence of God, especially kwa kuomba katika roho, kwa kunena kwa lugha, ni maombi ambayo yanakufanya wewe uzidi kujengwa na kuimarishwa, ambayo yanakufanya wewe usikate tamaa. Sio yale maombi ya kuchoka kama ambavyo tunajua sisi ambao tumempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, kwamba maombi ni maisha yetu, wala maombi sio ya watu special, kwamba labda ni wachungaji, mwana wa Mungu utaishia kumpigia simu mchungaji akuombee. Hapana, kwamba haya ni maombi kwa watu wote. Ndio maana anasema kwamba wale bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hata hawatazimia. Kwa nini? Kwa sababu tuna uzima wa Mungu ndani yetu, Roho Mtakatifu ndani yetu ndiye ambaye anatufanya kwamba hatutachoka, hatutakata tamaa, hatutazimia, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye ambaye anahuisha nafsi zetu. Na kwa sababu hiyo Bwana ameachilia pia karama ya kunena kwa lugha, ambayo hiyo karama inatufanya sisi wana wa Mungu tufurahie maombi, tuzidi kusonga mbele katika maombi, kama ambavyo tumesoma kwenye kitabu cha Luka kwamba imetupasa kuomba na wala hatupaswi kukata tamaa. Kwa mwana wa Mungu ambaye unanitazama siku ya leo, nataka tumshukuru Bwana na tuzidi kufurahia karama hii ya kunena kwa lugha ambao tunaifurahia katika uga wa maombi. Hii karama imetusaidia sana kwa sababu ni neema ya Bwana aliyoiachilia juu ya mwili wa Kristo ili sisi tuweze kuwa na muda mwingi wa kuspendi katika maombi na muda mwingi wa kufurahia maombi, kwa sababu karama ya Roho Mtakatifu, it's the grace of God, ni neema ya Mungu ambayo inahuisha ndani yetu, inatufanya sisi tuweze kukaa katika maombi kwa muda mrefu, tuweze kukaa katika kumfurahia Bwana, na maombi yawe maisha yetu kila siku, na ni sehemu ambapo sisi tunapumzika, tunapata raha. Lakini pia tutasoma kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka mstari wa 23. Nitasoma. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake anayekamilika kwa vyote katika yote. Kwamba Yesu Kristo yuko juu sana, juu ya mamlaka ya falme ya enzi, lakini sisi pia tumeketi naye. Tukisoma hiyo ya Waefeso 2:6 ambayo inatueleza kwamba akamfufua pamoja naye, akatufufua, akatufufua pamoja naye. Unaona? Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Kwamba sisi pia tumefufuka pamoja na Kristo, tumeketi pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo Yesu. Kwa maana kwamba mwana na urithi wa Mungu Baba unayenitazama umeketi mkono wa kuume wa Mungu Baba pamoja na Kristo Yesu. Kwa hiyo katika maombi ya siku ya leo tunakwenda kumshukuru Bwana, tunakwenda kuomba kama washindi. We are not going to pray from the place of victim. Tunaenda kuomba kama victors, kama washindi. Tunakwenda kuomba, haijalishi umepitia changamoto gani, haijalishi umepokea ripoti gani ndani ya wiki hii. Mimi ninachojua kwamba wewe ni mwana na urithi wa Mungu ambao umeketi katika mkono wa kuume wa Baba, ambao unamiliki na kutawala pamoja na Kristo. Umeketi, umefufuka pamoja na Kristo, umeketi pamoja na Kristo, unatawala pamoja na Kristo. Kwa hiyo tunakwenda kuomba kama washindi, tukimshukuru Bwana pia kwa lugha hii ya kunena kwa lugha, ambapo tunakwenda kumshukuru na kutawala na kutiisha. Mfano tukiangalia pia kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28, neno la Bwana linatuambia Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kutiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Kwamba kanisa ni baraza la waamuzi, kwamba unapoingia katika maombi tunakwenda kuamua, tunakwenda kumiliki, tunakwenda kutiisha, tunatawala kwa njia hii ya kutamka, kwa sababu Bwana ndio maana ametupatia kinywa, Bwana ametupatia ulimi ili tuweze kutamka, tuweze kumiliki, tuweze kutawala vitu vyote ambavyo Bwana ametupatia, huku tukiwa tunajua kwamba tumeketi pamoja na Kristo, tumefufuka pamoja naye, tulikufa pamoja naye, tumefufuka pamoja naye na tumeketi pamoja naye katika mkono wa kuume. Kwa hiyo you can see the place we are going to pray from, kwamba tunaomba kutokea katika nafasi tulionayo ndani ya ufalme wa Mungu kama wana na urithi wa Mungu Baba. Kwa hiyo tunaomba from the place of victory, tunaomba kutokea kwenye ushindi wa kazi kamilifu ya msalabani ya Yesu Kristo, ndipo tunapoomba kutoka hapo. Kwa hiyo nataka umiliki, utawale, utiishe kila kitu kwenye maisha yako, kwa sababu Yesu Kristo ndiye ambaye utoshelevu wako. Lakini pia nataka tupitie mstari, tusome mstari wa Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9 mpaka wa 11, ambapo neno la Bwana linasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Kwa hiyo tunakwenda shekelebasakataya. I want you, endelea kuomba katika roho, endelea kunena kwa lugha, endelea kutamka na kutiisha na kutawala juu ya kila eneo lako, kwa sababu Bwana amesha kufunulia wewe, umeketi pamoja naye. Sisi ni wana wa usoni pa Baba, sisi tumeketi mkono wa kuume wa Baba, tumeketi pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Lakini Bwana ametupatia jina lipitalo kila jina, ambalo kwa jina hilo, at the mention of the name of Jesus, kila goti linapigwa, kuanzia vitu vya mbinguni, vya duniani, hata vya chini ya dunia. Karabakatarabahandaraboseke rike yasandarabahandarabajandarabahandaraboseke lika yasandarabahandelebojendarabahazo. Baba, tunakushukuru kwa sababu umetuheshimisha mno, kwa sababu Sisi wana na urithi wako ni utukufu wako. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya jina la Yesu Kristo ambalo Bwana umetupatia, ambalo jina hilo ni jina ambalo Bwana umeliadhimisha mno, ambalo kila goti linapigwa la vitu vya mbinguni, la vitu vya duniani, la vitu vya chini ya dunia. Rika yanda rabosi katara bahazo. Tunakushukuru kwa sababu wana na urithi wako umetupatia jina la Yesu Kristo kama urithi wetu, nasi tunakushukuru, tunakushangilia katika muda na wakati huu ambapo tunamiliki, tunatawala na kutiisha kila kitu chini ya jina la Yesu, kwa sababu Bwana wewe ndio urithi wetu. Rika rabahande lebo jenda rabayanda rabahanda rabo jenda rabahazo. Tunakushukuru mfalme wa falme, tunakushukuru Bwana wa majeshi na amani. Kaya sakata rabahazo, kama ambavyo umesema kwamba imetupasa kuomba na kushukuru Bwana kwa wana na urithi wako ambao wameungana nami katika asubuhi ya leo, ambao Bwana tunakushukuru, ambao Bwana tumeingia katika maombi tukikufurahia mfalme na wafalme, kwa sababu umetupatia nafasi ya kuweza kutawala na kumiliki kama wana ndani ya ufalme wako. Tunatangaza katika jina la Yesu kila namna na kila kitu chote ambacho Bwana umekiweka ndani ya mikono yetu, umekiweka sisi tuweze kukitawala. Mfano natamka juu ya biashara zetu, juu ya kazi zetu, juu ya kila eneo la maisha yetu, in the mighty name of Jesus. Oh, rabakanta labahande lebo jenda rabahanda rabosaka. Asante Bwana Yesu kwa sababu Bwana wewe ndio ambao umetupatia hiyo nafasi. Now thanks be unto God, ambao Bwana umetufanya sisi kuwa sisi ni washindi katika kila eneo la maisha yetu. Umetufanya sisi tunaueneza utukufu wa Yesu Kristo kama harufu nzuri kila mahali tunapokwenda, kwa sababu Bwana ndio unayetuongoza katika msafara wa ushindi. Asante Bwana kwa sababu tunatangaza ushindi huo katika afya zetu, tunatangaza ushindi huo katika biashara zetu, tunatangaza ushindi huo katika kazi zetu, tunatangaza ushindi huo katika kila eneo la maisha yetu, kwenye familia zetu. Reketelebobosiketaya likaraboza yandelebojenda rabahandeleboseke likayazoria mandeleboza yandarabosaya lekatoza mandeleboza katarabahazo. Endelea kumiliki na kutawala kupitia ulimi wako, kwa sababu njia ya maombi ndo njia ambapo Bwana ametupatia kama njia ambapo tunafanya maamuzi, tunamiliki na kutawala. Rabosa kandelebosi katarabahazo. Endelea kufanya maamuzi juu ya maisha yako kupitia njia hii ya maombi, especially ya kunena kwa lugha. Reka yasikeleba yantarabahandelebosaya libosa katoza mandelebosaya. Oh Baba, tunakushukuru kwa sababu sisi umetuketisha pamoja na Kristo Yesu katika mkono wako wa kuume. Sisi tu wana wa usoni kwako, ambao tunatangaza na kuzifunua fadhili za Bwana kwa kila mmoja ambaye anatutazama, kwa sababu sisi ni utukufu wa Mungu Baba hapa duniani. Karabo siketere baya siketere bahazo je karabakante lebo yanda rabahande lebo zenda rabahazo lika ya sanda rabahanda rabozaya. Mwana wa Mungu, endelea kutoa maamuzi juu ya hatima yako, endelea kutoa maamuzi juu ya vizazi vyako, endelea kutoa maamuzi. Reke tarabahande rebosaya jikarabakazo riamande reboseke le karanda rabahande rebosaya, kwa sababu katika maombi ni sehemu yetu ya kutoa maamuzi, katika maombi ni sehemu yetu ya kumiliki na kutawala, katika maombi ni sehemu yetu ya pumziko na Baba. Reka yanda rabahande lebozenta rabahazo. Ndio maana tunamshangilia mfalme wa falme ambaye ametuketisha pamoja na Kristo. Rakande leboseke. Kwa maana nyingine, maana yake tunatawala pamoja na Kristo, tunamiliki pamoja na Kristo, tunatiisha pamoja na Kristo. Neno letu likiongea ni Bwana ameongea. Ongea, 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 speak it out in the mighty name of Jesus. Tamka, kwa sababu hilo neno la imani lipo karibu na kinywa chako. Tamka juu ya afya yako, tamka juu ya kazi yako, tamka juu ya familia yako, tamka juu ya ndoa yako, tamka. Jekedebobosiketerebayata riketarobahandeleboseketaya likazoriamantelebahandelebosaya rikayashandelebahanda lekatoza Mandelebosaya jedeboza mandaraboseke likayanto rabahandelebozenta rabahazo likayasanda rabahanda rabozaya. Asante Bwana kwa ajili ya neema hii ambayo umetupatia. Asante kwa ajili ya karama hii ya kunena kwa lugha. Rika ya shadabahanta rabayata lekatoza manda rabayanda rabayata jekedabahande lebosi katara bahanda lekotaya mandelebosi kataya libozenta labahaza jikarabakande lebozea likalonde brahande ketere brahazo liamande lebosaya liketerebosika tarabahaza. Baba, asante kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa sababu sisi tu wana wa usoni pako. Asante kwa sababu sisi ni wana ambao tunazitangaza fadhili zako. Sakalabashanda rabayata. Ndio maana familia zetu zinafunua uaminifu wako. Ndio maana kazi zetu zinafunua fadhili zako. Ndio maana afya zetu zinatangaza uaminifu wako katika kila eneo ambalo Bwana umetuweka sisi wana na urithi wako. Asante kwa sababu tunamiliki na kutawala. Oshakarabakanta labayanta labahanda raboseke lika ya santa rabahande lebojenda rabahazo. Asante Bwana kwa ajili ya neema hii na kwa ajili ya uaminifu wako. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amina. Amina. Mwana wa Mungu, nakupongeza wewe ambao umekuwa ukifuatilia kipindi hiki. Naamini tunapomaliza kipindi hiki wewe ndo unaendelea pia na maombi, kwa sababu ndio sehemu ya ukuaji. Endelea kufanya maombi ukiwa kwenye kazi zako, endelea kufanya maombi ukienda ofisini, endelea kufanya maombi katika kila eneo la maisha yako, kwa sababu maombi ndani ya ufalme wa Mungu ni maisha yetu ya kila siku, sio ya watu special, sio ya wachungaji peke yao, lakini ni ya wewe mwana wa Mungu, kama ambavyo tumesoma kwenye neno kwamba imetupasa kuomba. Kwa hiyo endelea kuomba, especially kwa lugha hii ya kunena kwa lugha. Ndiyo lugha ambayo Bwana ametupatia. Nasi tunamshukuru Bwana kwa sababu tumetangaza, tumemiliki, tumetawala na kutiisha kila kitu kupitia hii lugha ambayo Bwana ametupatia na kupitia maombi, lakini tumezidi kumwadhimisha mfalme wa falme kupitia karama ya kunena kwa lugha. Basi karibu wewe ambao unatazama, mkaribishe na rafiki yako na mwingine na mwingine, muendelee kutufuatilia. Unaweza ukaendelea pia kushare na sisi ushuhuda wako, unaweza pia ukaendelea kushare na sisi namna ambavyo unatamani sana kufahamu zaidi kuhusu karama hii ya kuimba katika roho, kunena kwa lugha na karama zote ndani ya ufalme wa Mungu kupitia kipindi hiki. Unaweza ukashare nasi kupitia namba za simu ambazo zimeambatana na video hii, lakini pia wasiliana nasi pia kwa mitandao mingine ya kijamii kama Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina la Singing in the Spirit 24, lakini pia kwa njia ya email ni singinginthespirit24@gmail.com. Lakini pia endelea kuwashirikisha wengine kama ambavyo umezipokea wewe hizi habari njema, zimekubariki, zimekujenga na zimekuimarisha. Share na mwana wa Mungu mwingine, naye akazidi kuimarika katika Kristo Yesu, hata tutakapozidi kumfanana sana mwana wa Mungu. Karibu sana mwana wa Mungu, ni siku nyingine tena ambapo utakuwa una share nasi kupitia platform hii ya Singing in the Spirit. Kwa YouTube ni Sonship Spirit TV. Karibu sana mwana wa Mungu, na ninakutakia siku njema na umebarikiwa sana.